Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mungu asingeandika sentensi hii kama kuna watu waliolemewa na mizigo. Kuna watu wamelemewa na mizigo ya magonjwa, kuna watu wamelemewa na mizigo ya umasikini. Huo ni mzigo. Kuna mizigo ya maradhi kwenye miili yako, huo ni mzigo. Kuna mzigo wa dhambi unakutesa, huo ni mzigo. Kuna mzigo wa mambo mabaya yasiyopendeza Mungu na wanadamu yanakutesa kwenye maisha yako, huo ni mzigo. Nataka niseme ya kwamba jioni ya leo ulete mzigo uliokulemea. Haijalishi umekaa kwa muda gani katika hali ya kuteseka hiyo. Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu liko pumziko. Wote waliolemewa na mizigo, kwa Yesu liko pumziko. Wote wanaoteseka na ulevi, kwa Yesu liko pumziko. Wote wanaoteseka na ushoga, kwa Yesu liko pumziko. Wote wanaoteseka na usagaji, kwa Yesu liko pumziko. Wote wanaoteseka na uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya, liko pumziko. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Kimbilia kwa Yesu. Kwa nguvu zako huwezi ukaacha, huwezi ukaacha ulevi, huwezi ukaacha ushoga, huwezi ukaacha uchawi, lakini nina habari njema za huyu mwanaume Yesu. Yesu akasema kitabu cha Yohana sura ya 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima milele. Nataka niseme ya kwamba uzima unapatikana kwa Yesu. Unataka upone hiyo kansa, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi. Unataka upone hayo maradhi yanayokula damu yako, yanayokula mifupa yako, yanayokula mwili wako, mwamini Yesu atawale maisha yako.